Kama kuna marafiki zetu wanaotumia madawa kulevya shule au mitaani, tunawashauri waache hivyo vitu. Kama itashindikana, serikali tunaomba tuunge mkono kwa hili jambo, ambao kuna marafiki zetu wengine tulikuwa tunasoma nao darasa moja kabisa, wanatumia hivyo vitu na wameacha shule kwa sababu ya hivyo vitu. Ni ushawishi wa vitu ambao wanafanya waibe, wabake, waue watu. Kama kuna alimchoma mwenzake kisu akamuua kwa sababu ya 500. Ushawishi wa madawa ya kulevya. Tunaomba serikali iunge mkono kwa hili jambo.
Mi naona kuangazia familia, wazazi wajitahidi kuwalea watoto katika njia impasayo kwa kuweka kwanza imani na misingi ya dini. Maana mtu akishaamini kuwa kuna dini, kuna Mungu na kipi kifanyike, kuwapeleka watoto mafundisho au madrasa kupata elimu inayostahiki, na wazazi wawape ushauri na kuwahusia watoto wao. Mi naona hicho ndio kitasaidia kuwapa elimu, yani mzazi kama mzazi kukaa kuongea na mtoto wake bila kumwogopa, bila kuanya.
Shirikiana na serikali katika kutoa hii elimu. Kama mnavyoona hapa sasa hivi tulikuwa na dokta wa jiji wa afya ya akili ambaye ameshirikiana na sisi katika kutoa elimu hii ya matumizi ya pombe na dawa za kulevya, lakini pia wametupa kibali cha kufanya kazi mtaani na kufanya kazi katika shule za sekondari zote tatu ambazo nimezitaja. Kwa hiyo tuna ushirikiano wa serikali kwa namna hiyo, lakini pia tuna ombi kwa serikali kwamba tuzidi kushirikiana katika kutoa hii elimu ya pombe na dawa za kulevya kwa kupatiwa material za kuwapa watu labda vipeperushi vya kusoma, lakini pia kwa msaada zaidi juu ya watu ambao tayari wameshaathirika kabisa, ambao wanahitaji msaada wa kwenda sober house au wanahitaji msaada wa kitabibu.
Njia za kuzuia dawa za kulevya. Njia ya kwanza ni elimu. Elimu iwafikie jamii. Kutoa elimu kwa njia ya redio, matamasha, warsha, kanisani, shuleni, itasaidia kuzuia mwendelezo wa dawa za kulevya. Kingine ni kudhibiti uagizwaji na uingizwaji wa dawa za kulevya nchini. Kwa hiyo hilo ninafikiri ni jukumu la jeshi kuzuia uingizwaji wa dawa za kulevya katika nchi yetu ya Tanzania na katika mkoa wetu. Hasa ukizingatia mkoa wetu ni mkoa wa kitalii, kwa hiyo wanakuja watu tofauti tofauti na wana uwezo wa kuzivileta hizo dawa za kulevya.